China imesema maafisa katika ubalozi wa Marekani katika mji wake wa magharibi wa Chengdu wamekuwa wakijihusisha na vitendo ambavyo haviendani na nafasi zao kama wanadiplomasia baada ya kuamriwa kufunga ubalozi huo mdogo hivi leo.
美驻成都总领馆的一些人员从事与其身份
Baadhi ya maafisa katika ubalozi wa Marekani huko CHENGDU wamekuwa wakijihusisha na shughuli zinazokiuka vitambulisho vyao na kuingilia masuala ya ndani ya China na kuharibu ushawishi wa usalama wa China.
干涉 中国内政、损害 中国的安全利益，中 方多次 就此进行交涉，美方对此心知肚明。
Tumekuwa tukizungumzia suala lao kila wakati na Marekani inalijua hili.
中方。
Hatua hiyo ni katika sehemu ya kujibu amri ya utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kuamuru wiki hii Beijing kufunga ubalozi wake mdogo wa Houston, Texas, baada ya Washington kushutumu maafisa wa China kujaribu kuiba taarifa za tafiti mbalimbali ikiwemo za kitabibu. Uhusiano wa China na Marekani umeharibika kufuatia mzozo wa kibiashara, jinsi China inavyoshughulikia suala la janga la maambukizi ya virusi vya korona, upelelezi wa masuala ya teknolojia, pamoja na shutuma za Hong Kong za manyanyaso dhidi ya Wachina wa dhehebu la Kiislamu.